Bana, kunako tetesi za soka imeelezwa kuwa Simba imeanza mazungumzo na mshambuliaji wa Orlando Pirates ya nchini Afrika Kusini Kwame Peprah, raia wa Ghana, kwa ajili ya kumsajili kuelekea msimu ujao, huku thamani yake ikitajwa kuwa euro 25,000 sawa na shilingi milioni 608. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umetenga muda kutazama hiki ambacho tumekuandalia, na pia asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Achia comment yako tufahamu unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Instagram na Facebook ni Talent TV. Sasa Simba imepanga kukiboresha kikosi chake ili kifike malengo ya kufika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Timu hiyo mara ya pili mfululizo imefika hatua ya robo fainali ya michuano ya kimataifa na mara ya mwisho msimu huu ambapo walitolewa katika kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Orlando Pirates. Takwimu zake msimu huu kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini zinaonyesha kuwa amecheza mechi 22 na amefanikiwa kufunga mabao 5 pekee kwa ujumla tangu aanze kucheza ligi hiyo. Ametumika kwenye michezo 45 na kufunga mabao 14 huku thamani yake ikiwa ni euro 25,000. Hii ni kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market. Sasa kwa mujibu wa mmoja wa mabosi kutoka bodi ya wakurugenzi ya timu hiyo, amepiga story na Talent TV na kusema kuwa kocha mkuu Mhispania Pablo Franco Martin ndiye aliyependekeza usajili wa Peprah ambaye ana umri wa miaka 21 tu na amekuwa akitumia zaidi mguu wa kulia. Bosi huyo alisema kuwa pamoja na kuwa ameona mshambuliaji huyo wakati timu hiyo ilipovana na dhidi ya Pirates katika michezo miwili ya kwanza hapa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na ule wa marudiano waliocheza Afrika Kusini. Aliongeza kuwa kocha huyo amewasisitiza mabosi wake kuhakikisha wanafikisha ama wanafanikisha mipango ya kumsajili mshambuliaji huyo kama watataka kufanya vizuri kimataifa. Anasema tayari kocha amependekeza kuachana na washambuliaji wawili wa kigeni ambao ni Kagere na Mugalu, lakini ambao wameonekana kushuka viwango katika msimu huu. Pablo anaamini kuwa kukosa mshambuliaji bora wa viwango vya juu ndio sababu ya kutofuzu nusu fainali katika shirikisho, hivyo ameomba wasajiliwe washambuliaji wawili tishio. Hivyo kocha amependekeza Kwame wa Pirate ambaye huenda wakakutana na kikwazo cha kumpata kutokana na Pirate kuonekana kumhitaji. Ndo mambo hayo yalivyo. Sasa meneja wa habari wa mawasiliano wa timu hiyo Ahmed Ali alizungumzia usajili wa msimu ujao na kusema kuwa kocha amevutiwa na wachezaji wengi ambao ngumu kuwaweka wazi kwa hivi sasa. Sema ameonekana kuwahitaji katika msimu ujao. Namna hiyo. Bwana, hii ni Talent TV, mimi niseme sina la ziada. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Ikiwa bado hujasubscribe basi hujachelewa. Tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, asante na kwaheri.